Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Haleluya. Haleluya. Tushangilie kwa Pasaka hii. Tunapomshangilia Kristo mfufuka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake, baraka ya mvua siku hii ya leo na baraka ya Baba Askofu ambaye amefika kwetu. Bila shaka tumesubiri siku hii kwa hamu. Kwanza tumeiandaa kwa siku 40 kwa kufunga, kufanya toba, kufanya matendo ya huruma na kutafakari. Lakini tumesubiri kwa hamu ili Baba Askofu aweze kufika kwetu kusali pamoja nasi Pasaka hii ya mwaka huu, na hasa tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunatumia kanisa letu hili ambalo tumelijenga kwa mikono yetu sisi wanadamu, ili Mungu aweze kutukuzwa na sisi tupate utakatifu. Nadhani kila mwananzasa leo anayo furaha ya pekee kwa siku hii, manake kwa mvua hii tungekuwa kwenye kanisa lile pale, bila shaka hali ingekuwa ngumu zaidi. Hatuwezi kuyasema hayo yote, bali tunataka kusema neno moja tu: asante Mungu, asante Yesu. Baba Askofu, tunakuomba usali pamoja na sisi misa hii, tukimshukuru Mungu kutuwezesha kuingia katika kanisa hili na kwa Pasaka hii ya mwaka huu. Karibu Baba Askofu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ninyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, umetufungulia siku ya leo mlango wa uzima wa milele kwa njia ya mwanao pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana tupate kufufuka kwenye mwanga wa uzima kwa njia ya kufanywa wapya na Roho wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tusikilize somo. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile nyinyi mmelijua, lilioenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo alihubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika nchi ya Yerusalemu, ambaye walimvua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kuridhika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mkuu wa uhai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana utenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Tuishangilie furahi wanayo. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kufurahi. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo huchachuliwa ndogo nzima? Basi jisafishieni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Basi tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura 20 aya ya kwanza hadi 9. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili. Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi. Akavitazama vitambaa vilivyolala na lile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa-zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kristo amefufuka kweli kweli. Tunamshangilia Kristo aliyefufuka. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha misa hii ya mchana, najua tulianza na kesha, tukaweza kufuata historia ya wokovu wetu, hasa kuweza kuangalia utambulisho wetu, sisi ni nani? Ni watoto wa Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Baada ya kutenda dhambi, Mungu anatupenda sana kwa upendo usio na kipimo. Ametutafuta kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali. Na matokeo yake mwisho wa wakati akamtuma mwanae pekee azaliwe kwetu, achukue hali yetu ya utumwa, ubinadamu.
Mungu akajishusha, akazaliwa kwetu, akakaa kati yetu. Lengo aweze kutuokoa na kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Hili ndio leo lilifanya Mungu kututafuta sisi. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kuumbwa kwa sura na mfano wake Mungu, tumekosa. Mbingu ilifungwa, Mungu akaifungua kwa kumtuma mwanae pekee duniani, huyu afe kwa ajili yetu. Na hivi tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Yote haya mawili, tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo ndio maana tunapoangaliana, tunaposali pamoja, tunapotembea, tunapojiona katika familia hiyo, tunajiona ni ndugu. Sisi kama sura na mfano wa Mungu, na vile vile tuliokombolewa kwa damu ya Kristo. Ndio usawa wetu huo. Hakuna aliye juu ya mwingine. Hakuna ambaye ni wa muhimu kuliko mwingine. Hakuna mwingine ambaye anaonekana kama photocopy au copy ya mwenzake. Na ndio maana tunapoongea tunahitaji sana fadhila nyingine nyingi zinazotuongoza. Tunahitaji unyenyekevu, kuweza kusikiliza, kuweza kujitambua, tambua ukweli wetu kwamba sisi ni binadamu, sisi tuna mapungufu, na hivi tunahitaji wenzetu ambao watatusaidia ili tuweze kukua kiroho hata kibinadamu. Na katika unyenyekevu huu vile vile tunahitaji uvumilivu, kuvumiliana kila mtu katika nafasi yake, ili tuweze kuwa pamoja. Bila uvumilivu hatuwezi. Tunahitaji msamaha katika maisha yetu. Kama mwenzangu amenikosea, na katika kunikosea huko namsamehe, na huyu ambaye amekosa anaomba msamaha. Fadhila ya msamaha inatusaidia tuweze kuwa pamoja. Kristo amefufuka. Kristo ametukomboa kwa mateso na kifo pale msalabani. Baadaye amezikwa na amefufuka, ameshinda mauti. Na ndio maana tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 16 aya 33, anatuambia kabisa duniani kuna dhiki, lakini msiogope, maana nimeushinda ulimwengu. Na ili tuweze kutambua hilo, ndio maana macho yetu lazima yamwelekee yeye, huyu Kristo aliyefufuka. Ndipo tutaweza kushinda ulimwengu kama yeye alivyoushinda. Sasa tutamtegemea yeye katika maisha yetu. Injili ya leo inatuongoza tuingie katika tafakari ya ufufuko. Neno la mwisho la Injili tunaambiwa kwamba hawa wanafunzi, hata Maria Magdalena, walikuwa bado hawajajua andiko ya kwamba yampasa kufufuka, kwamba Kristo atafufuka. Walikuwa hawajajua andiko hilo, walikuwa hawajajua maandiko matakatifu. Pamoja na kukaa na Yesu kote huko, walikuwa bado hawajajua maandiko matakatifu. Sentensi hii inatuongoza vile vile kuangalia katika ulimwengu wa leo, tunapoona ubinafsi unatawala katika maisha, tunapoona watu wanavyohalalisha mambo yao ya udhalimu, mambo ya ulaghai kwa kutumia maandiko matakatifu. Na kwa sababu hiyo, wale ambao hawajasoma maandiko matakatifu, wale ambao hawajafuata mama kanisa anawaeleza nini juu ya imani yao, kama watoto wa mama huyu, wanateleza, wanapotea, hatuwakuti tena. Na ndio maana ukifungua hata kwenye mitandao saa hizi, kila moja ni mchungaji, kila moja na maelezo yake. Wengine watakuja watasema Biblia sio kila kitu cha Kristo. Mwingine atasema sijui mambo mengi sana.
Tunatumia maandiko matakatifu kwa kujinufaisha sisi wenyewe, kwa kufanya biashara, kulaghai watu wasiojua maandiko matakatifu. Hasa wale ambao si wasikivu kwa mama kanisa, wanapotea sana. Wanapotea, hawaonekani tena, na wanadanganywa kirahisi. Na yule ambaye kweli haelewi hata maandiko yenyewe na mama anatufundisha nini, ndio maana atafuatana na mtu ambaye anasema kwamba ninaenda mbinguni narudi, naenda mbinguni narudi. Nilifika kule nikamkutana na mtume mmoja akataka kunioa mbinguni. Na wapo ambao wanasema wow, wanamwadimaya huyu. Huyu anayesema hivi naenda mbinguni, kuna magorofa, hiyo ni magorofa magorofa. Huyu anayesema jua lilinitokea ndani, Mungu alinitokea, jua likaja. Na watu wanafuata. Tumefumbwa Hatuelewi maandiko. Na kutokuelewa maandiko huku na kutokufuata mama kanisa anatufundisha nini katika imani yetu Katoliki, ndio maana tuko tu tunafuata. Yani kama wanasemaje, penye mzoga, kwenye mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Na sisi tunafuata mzoga kama tai, tunafuata tu. Huyu anasema naenda mbinguni, hata kujiuliza tu kusema kwamba naenda mbinguni, ameona nini huko, aliendaje, imekuwaje, mbona analimwili hili? Na wengine wameweka na mkorogo juu, ameenda mbinguni huyo, ameenda si kwa asili yake. Wengine anasema hey, ameenda mbinguni, hey, ameenda mbinguni. Shida, hawakujua maandiko. Hawakujua maandiko haya kwamba inampasa Yesu kufufuka. Waumini wa Katoliki hatuna budi kufanya bidii kufuata maandiko. Maandiko matakatifu ni nguzo ya imani yetu. Nirejea, usiposoma maandiko matakatifu wewe utaelewa vizuri hata imani yako. Ndio maana tuna nguzo hizi mbili. Tuna maandiko matakatifu, lazima usome na familia yako. Lazima utafakari na familia yako, ukashirikishane na wenzako kwenye jumuiya ndogo ndogo, ukakue kwa mtindo huo, na utaielewa vizuri imani yako na utairutubisha imani yako kwa maandiko hayo. Na unaposoma maandiko matakatifu na unapofuata mama kanisa anatueleza nini katika hili, utaona kwamba unaenda vizuri. Utaona kwamba wewe ni Mkatoliki kweli kweli. Utaona kwamba unajisikia nyumbani. Nisema nimekuja kanisani, nimekuja kumwabudu Mungu kwa furaha. Unaonyesha umiliki, unaonyesha uko nyumbani. Yaani wengi wa mtindo huo wapo tu. Itafika saa ngapi misa iishe nikakanyage mafuta? Itafika saa ngapi naenda kwa mtume? Itafika saa ngapi naenda kwa kuhani? Tena nyewe wananzasa mko karibu sana na kuhani mmoja. Hata kengine ni kabibi kabisa kanaenda kwa kuhani. Itafika saa ngapi? Ujisikie nyumbani. Kwa sababu wewe mwenyewe ujifahamu na ujielewe. Na kumuelewa Mungu lazima wewe mwenyewe ujifahamu. Na kujifahamu kunahitaji unyenyekevu. Achana na kiburi, achana na majivuno, achana na kusema kwamba mimi ndio nimepiga hatua katika maisha yangu ya kiroho. Nani amekusaidia, nani amekuongoza upige hatua hizo? Kwa sababu hiyo ni muhimu kusoma maandiko matakatifu. Na tunaposoma maandiko matakatifu tunaongozwa na Roho Mtakatifu, si elimu yetu. Amina na doctorate. Amina, nimesoma sana. Itakusaidia nini? Jikaa, soma pale, muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Ukiingia kwa mtindo huo unaingia kwa kiburi na hutaelewa chochote. Na matokeo yake wewe utafikiri kwamba unafahamu maandiko matakatifu, kumepotea. Ndio watu wengine wanasema, nikienda kanisa Katoliki hawatupi nafasi ya kutoa neno.
Soma neno, kutoa neno. Wewe soma maandiko matakatifu vizuri, yaelewe. Toa neno unamaanisha nini? Mimi nimeoteshwa. Umeoteshwa nini? Una typhoid au una malaria pengine? Kwa maana ukiwa na malaria na typhoid unaota eh? Unaweza ukaota na mabawa. Sasa unaenda kuwatangazia watu, nimeoteshwa nina mabawa. Wewe si malaika. Tulia. Nenda hospitali ukapime wewe una typhoid, una malaria, wewe anaanza kupanda kichwani, utakuwa kichaa kesho. Kizubaa usipotumia dawa vizuri. Ndio maana tunahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu analiongoza kanisa. Analiongoza katika utume wake. Analiongoza katika mafundisho yake. Na ndio maana mama kanisa anatuambia katika swala la imani na katika swala la maadili, mama kanisa aweza kakosea hapo. Swala la imani na swala la maadili. Uwezo ukasema tu kwamba nimeoteshwa mimi watoto wangu waote mabawa, nimeoteshwa mimi watoto wangu walewe, nimeoteshwa mimi watoto wangu wasipate malezi. Uwezo ukasema hivi. Ndio maana tunahitaji mwongozo. Mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu katika mafundisho yote na katika utume. Na utume huu uliotukuka katika ulimwengu si wa kubabaisha, ni utume mahususi, ni utume imara ambayo kwa muumini Mkatoliki anayeelewa na kuongozwa na huyu mama kanisa anayeongozwa na Roho Mtakatifu hawezi akapotea hata siku moja. Hawezi akapotea. Oh, tunajifunza mengi katika kasentensi tu aka kadogo. Hawakujua maandiko, andiko la kwamba ilimpasa afufuke. Hawakujua hivyo. Tunajua kwamba wakati ule wamepanda mlimani, Yesu akageuka sura. Wakati wanateremka, wakina Petro wale walibwatuka tu. Inabidi tuweke vibanda vitatu, cha moja cha Elia, kimoja cha Musa, kimoja cha kwako. Wao wamejisahau, watakaa kwenye nini, watakuwa wanashangaa tu. Lakini Yesu anasema tunarushuka kule chini ya mlima, bado kazi. Ili kufikia hapa kuna mateso, kuna kifo, alafu ufufuko. Kuna yote hayo. Ni mwana wa mtu anaenda kutesa na kina Petro anageuka anaanza kumkemea. Hayawezi akakupata hayo. Yesu anasema rudi nyuma yangu shetani. Kama alivyomkemea yule shetani jangwani katika majaribu. Simjaribu Bwana Mungu wako. Unawaza ya kibinadamu wewe, uyawazi ya kimungu. Na ndivyo ambiwa Petro wakati huu. Ajui anaposema kuna mateso, anaposema kuna kifo, Masia haiwezekani. Mambo mengi akiwa anatabiri kifo chake, mateso yake na ufufuko wake siku ya tatu, hawajui, hawajafunguka. Lakini pamoja na hilo tunaona kabisa mama huyu jasiri huyu anayeenda peke yake, hajasindikizwa na mwanaume yoyote, wanaume wote wako nyumbani. Maria Magdalena asubuhi na mapema anawahi kaburini, anaongozwa na upendo kwa Bwana, anaenda kaburini. Anapoenda kaburini hajasindikizwa na yoyote, naye bado hajafahamu andiko la kwamba imempasa kufufuka. Kwa wale wafuasi waliokuwepo siku ya Ijumaa Kuu, wakishuhudia watu wanavyojigamba, wanavyomtemea mate, wanavyomnyanyasa na kumdhihaki. Kwa kweli neno la Maria Magdalena aliyefika sasa, nimeona kaburi wazi, lilikuwa ni neno hili ambalo linatuingiza vile vile katika tafakari ya leo. Kaburi wazi, kaburi wazi linaleta mkanganyiko katika wale ambao wameona yaliyompata Yesu. Kaburi wazi. Anapotoa taarifa kule, kaburi wazi ni mchanganyiko mkubwa. Mimi nilijiona kabisa pale anakufa pale, lakini wamesahau kwamba giza lilitokea.
Mambo mengi yalitokea siku hiyo. Hiyo hawaangalii. Lakini cha maana kwamba tuliona sisi wenyewe anakufa pale. Tuliona jiwe zito linawekwa kule. Na tukaona kabisa kwamba hakuna chochote kitakachoweza kufanya kwamba yeye atoke kule kwa jiwe zito hili, na waliweka pale. Lakini wanaona kaburi wazi, kaburi tupu, mkanganyiko. Hawajajua maandiko kwamba ilimpasa afufuke. Na ndio maana wanashangaa. Petro na mwanafunzi aliyependwa, hatujaambiwa ni nani katika maandiko matakatifu haya, lakini imeenda katika wataalamu wa maandiko matakatifu wanasema ni Yohane. Wanaambiwa hilo. Sasa wewe mwanamke huyu anatuambia nini huyu asubuhi na mapema hii? Watu kajionee wenyewe kama kaburi liko wazi. Lakini katika kukimbia, naona mwanafunzi yule mwingine alikuwa wa kwanza kufika kaburini, anachungulia kweli liko wazi. Anakuja Petro anaona liko wazi. Petro anaingia kaburini, anaona vitambaa viko pale. Na yule mwanafunzi anaingia, tunaambiwa katika hili Petro alikuwa anatazama, anachambua chambua, lakini yule Yohane alipofika akaona, akaamini. Aliona na kuamini, kiongozwa na upendo huu, yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Na tunaona wako na Petro mara nyingi sana. Hata kwenye tutakapokuwa tunaendelea katika kuonekana kwake sehemu mbalimbali, kila mara anasema ni Bwana. Ndiye anamuongoza Petro, ni Bwana. Na hapa tunaona ni wa kwanza kufika kaburini. Petro hatuwezi kujua pengine au ni mzee, katika uzee wake aweza kakimbia sana akawa haraka kufika kaburini. Lakini yule mwanafunzi anakuwa wa kwanza kufika na anaangalia mle. Lakini Petro anafika moja kwa moja naye anaenda akaona akaamini. Bado hawajafumbuliwa macho katika agano, katika neno, katika andiko la kwamba imempasa kufufuka kutoka wafu. Hawajaambiwa bado. Tunaambiwa hapa vitendo viwili vinavyoweza kutusaidia vile vile katika kaburi wazi, kaburi tupu. Petro akatazama, ambiwa katika Injili alitazama, akaangalia vyote. Mwanafunzi yule aliona, huyu alitazama, huyu aliona. Na tunaweza tukamchukua Petro kama alikuwa anafanya utafiti, anaangalia angalia, anaona hiki kiko hapa, anaangalia kiko hapa na hiki kingine hapa. Ukiona mtu anafanya utafiti, huyu ni mwanasayansi ambaye anabidi aweze kuweka vitu vyote kwenye maabara. Tuangalie hiki na hiki na hiki na hiki. Kama ni mwanasayansi, ni vitu ambavyo vinafanyika kwa kuona, kuangalia hivi na hivi na hivi. Lakini aliona akaamini. Imani inayoongozwa na upendo, ambayo ni maisha yetu leo hii. Tunataka tumuone Yesu huyo ananishukia. Nikipata mateso, Yesu amekimbia. Nikiwa katika raha, Yesu yupo. Na tukiangalia katika ulimwengu wetu huu tulio, ni ulimwengu wa ubinafsi. Ulimwengu wa ubinafsi ambao tunajiangalia wenyewe tu, hatuangalii wengine. Na katika kujiangalia wenyewe, hatujali wafe wasife, shauri yao. Na ndio maana mimi huwa nauita kwamba tuko kwenye mila ya kifo, mila ya kutojali huyu ni na nini. Ndio maana wengine wakifanya biashara hata hapa Dar es Salaam, fanya biashara, unavua samaki, unavua kwenye nini, hujali wewe, kwenye sewage, kwenye uchafu gani, cha maana unaenda sokoni upate hela, ataathirika kiafya, shauri yake. Leo mvua imenyesha vizuri sana, tunaambiwa kwenye Laudato Si, Baba Mtakatifu anatuambia tutunze nyumba yetu hii tuliyopewa na Mungu. Lakini katika kuitunza hiyo hatufanyi hivyo, ubinafsi huo.
Kienda mitaani kasa nimeona maji yangu yani yakanyaga na kanyaga vinyesi. Watu wametapisha vyoo vyao. Hawajali afya ya watu hawa. Watu wanatumia madawa mbalimbali na vitu mbalimbali kwa ajili ya kukuza mimea na mboga na nini. Lakini tunanunua tunakula, wanatumaliza. Hakuna anayejali. Ndio maana nasema kama ni mila ya kifo hii. Kiasi kwamba watu wengine hawajijali wenyewe. Wamekuwa walevi kupindukia na wametelekeza familia zao. Hawana habari na malezi. Kifo hii. Wengine wamekuwa makahaba, wamesahau familia zao. Hawana malezi bora kwa watoto wao. Na wengine wanapenda anasa. Siku moja niliwahi kuambia wengine, sasa kuna misemo humo inayotumika, anasema kwamba hebu bwana niende sehemu fulani nikamwagilie moyo. Hapa anaenda kunywa Familia yake wanakuashako na marasmus. Hawajawahi kula nyama. Na wakipata maharage hayo, Mungu saidie. Hawana habari, lakini wako kumwagilia moyo. Roho zetu ziko wapi? Hilo ni tatizo. Ndio maana nasema kwamba mila ya kifo kwa mtindo huu. Tunaangalia kila kitu kwa kile kinachoonekana. Tunaangalia nina pesa, nina magari, na namuona mwenzangu anaanza kunishinda, nimdidimize. Ndicho kunachotafuta. Katika ulimwengu huu ni vigumu sana kuona. Na ndio maana tunaishi maisha ya hovyo wakati mwingine, afu inapofikia kwamba na mimi tunakujuta, ndio wanapotuchota watu wengine. Kama wewe ni kijana umeishi hovyo muda wote, unafika muda unajutia. Ukifika mtu anasema mimi nitakuombea mimi, unaenda mahangaiko hayo. Na matokeo yake sasa, kwa mfano kuna kanisa moja walikuwa wanasemaje? Njoo mbele, wadada wote mje mbele, tutawaombea mpate wanaume kwa upepo wa kisulisuli. Wanaenda, yani wanaenda tu. Na leo hii wengine uvivu, wanaopenda vyadezo, yani afanye kazi afanye eti network ya Voda itakuletea pesa kwenye M-Pesa, weka wallet yako hivi. Na jamani, kwa kweli ni vipofu sisi. Na watu wako hivi eti. Haya, sema network ya M-Pesa, lete pesa. Tumechanganyikiwa. Wakati mwingine tuangalie afya ya akili. Tunaanza kuwa vichaa sisi. Eti network ya M-Pesa Wewe hujafanya kazi wewe. Unataka yani upate Voda kuletee milioni. Alafu na wewe kweli umeweka weka hivi, sema network ya M-Pesa. Na wewe uko nati network ya M-Pesa, lete sasa hivi pesa. Lete sasa hivi. Zitoke wapi? Pole. Fanyeni kazi. Sio wavivu. Hakuna kitu cha dezo na hakuna Mungu wa mtindo huu. Hayupo. Na ndio maana tulipokuwa tunasikiliza katika kesha, anasemaje? Akawabariki wale watu aliowaumba kwa sura na mfano wake. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, ndio mkatawale kila kitu duniani. Alafu wewe unakaa kijiweni unataka M-Pesa ikuletee pesa, wapi na wapi? Hamna. Wengine wanakaa kijiweni wanaanza kubishana tu hapo. Ah bwana, hii ni Prado hii. Mwingine anasema hamna, hiyo sio Prado. Toka saa 1 mpaka saa 10 jioni, saa 12 wanaenda kulala, wamekunywa, wengine tukahawa tu. Shida hiyo. Hiyo Prado hiyo bwana, hiyo tena ni ya tajiri fulani hiyo. Nini wewe itakusaidia nini hiyo? Kafanye kazi. Kafanye kazi. Hili linatutesa. Na ndio maana inakuwa ni shida kuona. Kuona kutoka rohoni. Hata leo kusema Yesu amefufuka ni vigumu. Kwa sababu ya hilo ya uvivu, tumetawaliwa, tumefungwa na hayo. Na ndio maana huyu Yohane huyu Aliyechungulia kaona akaamini. Anatufundisha tuwe na imani. Na imani tuliyo nayo ni imani Katoliki, imani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Ndio hili ndio imani yetu tuliyo. Na tunakiri kila adhimisho la misa, kila Dominika na katika sikukuu kubwa zile zilizoamuliwa, tunakiri na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Ni imani yetu tuliyo. Na yote tunayoamini yapo pale, yameorodheshwa. Kwa hiyo tukienda Yesu amefufuka, tutaona na kuamini. Lakini tunaviona vitambaa pale, amefufuka, Yesu hajabeba chochote. Hajabeba chochote. Mavitambaa yote ameacha pale, masanda ameacha pale. Sasa kama masanda ameacha pale, sisi tunasema tumebatizwa, tunaacha nini? Wakati mwingine tunabeba manguo machafu yale yale tunayoondoka nayo. Manguo ya ushirikina, manguo ya matusi, kiburi, uvivu, ukaidi, tunabeba tunaenda nayo. Tutafufuka na Kristo. Yesu amefufuka katika utukufu na mwili wa utukufu. Yesu hajafufuka kwamba amerudi katika uzima aliyokuwa nao, ni mpya, ni mwanzo wa kila kitu kipya. Hayupo kama alivyokuwa wakati ule. Mwili wake haujazuiliwa na chochote. Ndio maana milango imefungwa, anatokea. Wako wapi? Anatokea. Anafika sehemu gani? Ameondoka, anarudi. Akina Thomas anasema tujawahi kuona, anatokea. Ni upya. Ufufuko wa Kristo ni mwanzo mpya ambapo waumini wanashirikishwa katika ufufuko huo katika ubatizo. Na ndio maana Pasaka, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio kiini cha imani yetu. Sisi ni dini ya ufufuko. Na ndio maana kama tunaanza kurudi tena kwa mapepo, pepo toka, pepo, yani wengine wanashinda pepo, pepo toka, pepo toka, pepo, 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 pepo. Wewe umebatizwa, wewe unatawaliwa tena na mapepo. Kabidhi Yesu Kristo mfufuka maisha yako, atawale maisha yako. Na kwa namna ya pekee tunapoadhimisha Pasaka hii, tutafakari vizuri na tuangalie familia zetu. Kila mmoja ajitathmini, yuko salama? Watoto wake wako salama? Malezi wanayoyapata ni salama? Kama ni salama, mbona tunaona mambo mengi yanatokea? Sasa hizi tunaongelea mambo, kuna ushoga. Nani wanaofanya ushoga? Si ni mitoto yetu? Hii mashoga hayo, mashoga. Maana uliona li mwanaume, litoto lako li mwanaume lina hereni, limesuka nywele, linakusalimia wewe baba, wewe ni mtoto wangu huyu. Mtoto lako hilo. Malezi yameenda wapi kwa mitoto kama hii? Wewe litoto hilo la kiume lije kwako liseme kwamba baba, nimepata mwenzangu. Haya mwanangu, asante. Nionyeshe mwenzako huyu. Anakuonyesha lidume lenzake. Utafurahi wewe. Ndio maana lazima tutafakari. Na lazima tuwe serious na kile tunachokifanya katika maisha yetu. Tusipokuwa serious tumepotea. Tutakuwa kama hata wanyama watakuwa na akili kuliko sisi. Na tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na ndio maana lazima tujipokee hivi na tujue kwamba ni utambulisho wetu na tuishi ilivyo. Saa hizi watu wanaogopa sasa. Ukisoma maendeleo ya sayansi haya yanatoa kiburi. Saa hizi wanatengeneza watu, kuna maabara ya kuzalisha watoto. Simekuwa vifaranga kama kuku kweli. Kuku wanatotoleshwa kwenye mamashine humo, na watu wameanza kutengenezwa kwenye maabara. Tunapotea. Lazima turudi nyuma, tuende kwenye misingi yetu. Sisi ni sura na mfano wa Mungu na tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Lazima tuangalie hii. La sivyo tunapotea mno. Na turudi kwenye misingi yetu kama Wakatoliki. Tuweze kuthamini Maadhimisho yetu kwa Mkatoliki imara aliyefuata vizuri wiki kuu amejifunza kitu. Na hata rudi aweza akasema naenda kwa kuhani, aweza akasema naenda kwa nabii, aweza akasema naenda kwa mtume. Amefika nyumbani na akija kukomunika, nimempokea Kristo mfufuka, yuko nami. Kwa sababu turudi huko na tuweze kutathmini, kuangalia yale tunayofanya yanaendana na imani yetu, na tuweze kurudi na kumrudia Kristo. Kristo amefufuka kweli kweli, haleluya, haleluya. Na tunapoona kaburi wazi, kaburi tupu, tunamuona Petro huyu aliyekuwa anatazama tazama katika somo la kwanza anavyosimama na kutoa hotuba akiongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu ndiye anayetuongoza, ndio tumeahidiwa Roho wa kweli atawaongoza katika kweli yote. Tumtegemee Mungu na tumuombe Mungu atutegemeze. Kristo mfufuka ategemeze kazi zetu, ategemeze familia zetu, ategemeze malengo yetu na ategemeze imani yetu, tuwe imara. Tumsifu Yesu Kristo.
Tushirikishwa nguvu za uzima mpya wa ufufuko wa wanao kwa kumfuata katika maisha yetu ya kila siku. E Bwana, utusaidie tuonyeshe uzima huu mpya katika bidii yetu ya kuwashirikisha wenzetu furaha, upendo na matumaini yetu. E Bwana, utusaidie kufanya maisha yetu yawavutie wengine wamwelekee Kristo aliye chemchem ya uzima mpya. E Bwana, utusaidie kutokubali kuzima furaha ya mwanga wa Kristo kwa kushiriki tena maisha ya dhambi. E Bwana, ututie moyo wa kushuhudia Ukristo wetu kwa matendo yetu. E Bwana, uwakaribishe marehemu wetu kwenye furaha za ufufuko huko mbinguni. E Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Tunakaribia mwisho wa azimisho letu hili ambapo pamoja nasi tunatambua uwepo wa Jugo Media. Kwa hiyo ndugu zetu popote duniani leo wanaangalia azimisho hili live.
Tunasali pamoja nao. Ni baraka kwetu Wananzasa. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pengine katika azimisho hili hatutakuwa na mambo mengi leo, kwa sababu tunajua baada ya hapa tutakaa na Baba Askofu, wale viongozi ambao wamekula kiapo hapa cha uaminifu. Kwa hiyo basi kwa humu ndani picha zitakuwa ni chache tu kwa makundi. Baadaye tutatangaza kundi gani linaenda kupiga picha, lakini kwanza tufanye mchango kwa ajili ya viti kama ambavyo tumeambiwa wiki yote hii, na baadaye tutamshika mkono Baba Askofu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo niwakaribishe ili tuweze kupata viti. Nilitamani sana leo tuanzishe walau zoezi dogo ambalo Baba Askofu atatuongozea, na kwa kuwa tumeshaongea naye atakuja hapa mwenyewe, tutampa nafasi hiyo. Kwanza tufanye huo mchango wetu wa viti. Alafu basi tutaenda na zoezi hilo ambalo Baba Askofu tumemuomba atuongozee, ili ikipendeza shughuli ile ya kuweka hizo balusta, sisi tunaitwa balusta, sisi tumezoea kuita balcony, pamoja na ngazi na haya madirisha ambayo hayana hizo grili, yawe yamekwisha kwa sherehe hizi za Pasaka. Tuanze na zoezi jingine au awamu ya pili ya finishing. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, tunaomba wimbo. Kabla basi. Kwa sasa nakuja.
Sawa, ngoja kwanza. Msifu Yesu Kristo. Mimi nadhani nisimame hapa on mkiwa mnakuja. Haya kwaya. Taangalia mikono ya kila mmoja. Karibuni, hata kabla wimbo haujaanza, nyie karibu tu. Ingine iwe hapo. Malize haraka. Nitakuwa naangalia kote.
Sasa nyie mtembee, yani sio mcheze. Njoo, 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 njoo. Hapa. Mcheza tutamaliza kesho. Asante. Yesu Kristu. Hongereni sana. Nina wasifu. Ninacho wasifu cha kwanza, kanisa zuri sana hili. Hata kabla haijaisha zuri sana. Ukiliona hata kabla haijaisha, yani we mwenyewe ukikaa hapo unasema niko kanisani. Kwa hiyo hili ni jambo jema na linaonyesha umiliki mlio nao. Kwa hiyo hongereni, hongereni, hongereni sana. Na jambo lingine sasa, Molo na vitu tulifanye. Ninaomba wanaume wote ni Wakatoliki, sio eh? Tulimo si ni Wakatoliki? Wanaume wote pamoja na watoto wenu wa kiume mje muweke mlicho nacho chochote kile kwenye chombo nitakachoshika mimi sasa. Sasa ninashika. Wakati ule simu nilikuwa mnaweka pale. Sasa saa hizi nashika. Wanaume wote na watoto wenu wa kiume. Kwa hiyo shikeni watoto wenu wa kiume. Mama wewe utakuja na wa kike. Hii sherehe ni ya familia. Kwa hiyo nashika mimi. Karibu sana wanaume.
Wanaume, nguzo imara, nguzo imara la hekalu ya Bwana, asibaki mtu mpaka baba askofu mwenyewe ashangae. Yesu alipokuwa na wale wanaume 5,000 mpaka leo inasemwa, mpaka leo imeandikwa. Na wanaume katika Pasaka hii tumshangaze baba askofu kama vile mnavyonishangazaga mimi. Tumshangaze baba askofu. Wanaume, mpiga kinanda, mpiga kinanda. Haya, haya, haya. Asante wanakwaya. Naomba msimame wanakwaya, msimame nyie mliobaki. Tuimbe wimbo ule wa Yesu asante sana. Yesu asante sana.
Wakati akina baba wanaendelea kuja kujaza kapu, na baba amesema na watoto wao. Pengine baba makusudi, ana makusudi yake mazima. Kujifanya chakula tulete alama ya pendo. Ni mapenzi
Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume waje wahesabu hapa. Tunataka matokeo sasa hivi. Nataka jibu. Naomba wanawake pamoja na watoto wenu wa kike. Nashika kingine kwa ajili ya wanawake na watoto wa kike.
Wanaume waongezeke hapa manake waweze wakina mama punga mkono kwanza namna hii. Punga mkono, makofi na vigelegele. Haya, tusimame, tusimame, jeshi kubwa. Tusimame akina mama na watoto wenu. Mimi nitawachagulia wimbo huku. Nimeonja pendo lako, nimejua u mwema. Tusimame akina mama. Wengine wapige makofi safi na vigelegele. Takushawainua wote. Huku unaimba mwana mama, huku unaimba. Wako yako wewe, wako wako wewe, ya wema usiopimika.
Hongereni sana. Ninawatakia maadhimisho mema ya Pasaka. Mungu aendelee kuwabariki. Kristo mfufuka awategemeze katika yote mnayoyafanya kwa ajili ya kuendeleza parokia yenu hii ya sasa, ili baba wenu asikose baba peke yake. Sawa jamani? Sio mkashangaa siku nyingine hakuna misa, hakuna misa. Kuna nini? Amekauka kwa sababu ya mambo mengi, mawazo mengi. Stress zinamsumbua kwa sababu ya kanisa hili. Tumsaidie. Tumsaidie kwa kuliona ni kanisa letu, kulimiliki, ujisikie vizuri. Lakini la mwisho zaidi, huyu baba, naomba hiyo chupa hiyo. Ndugu yangu, naomba chupa sio fimbo. Chupa. Leo nawakalisha pole sana.
Wakati namuona anafanya hivi, akasema jamani, nimemuonea huruma hivi. Haya ni maji ya uhai, afya. Naomba sasa inunuliwe hii. Nani yuko tayari kununua mlashi kwa ajili ya baba paroko? Mlashi ili asije na afya. Afya. Hata kama hujanunua, nunua kesho, mwezi ujao, lakini ile nia tu kwamba mimi nanunua mlashi mmoja, mimi nanunua mlashi mmoja, mimi nanunua mlashi mmoja. Zinapatikana pale St. Joseph. Nani yuko tayari? Karibu. Jamani, muandikeni pale. Yuko tayari baba pale atanunua mlashi mmoja. Nani mwingine atanunua wengine wawili wale pale? Naomba muandike jamani. Mwingine atakayenunua mlashi. Mwingine yule pale. Unaona lakini. Kuna mwingine yule kule. Muende pale St. Joseph mtaona pale bei zake, alafu nunua, atawabariki hapa mbele ya waumini wote, na mirashi hii itatumika kwa ajili ya kunyunyizia maji kwenu waumini, mtakatifuzwe. Na kuna mwingine anaweza anajitokeza, basi twa mirashi hiyo. Namshukuru Mungu, asante sana. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Haleluya. Haleluya. Makofi basi mengi jamani, kwa haya maajabu ambayo tunaendelea kutendewa sisi wana Nzasa. Lazima tuendelee kumshukuru Mungu, na tunaamini kabisa Baba Askofu mwakani tarehe hiyo ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu tutakualika hapa kwenye hiyo sherehe ya kutabaruku. Manake mimi huwa nasema kwamba aliyeniachia hii parokia ni Baba Askofu Msomba. Kwa hiyo akitaka askofu, akitaka kujiulizi, sisi tunakuita.
Ya kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Watajipongezeni basi. Piga makofi. 1,381,600. Hongereni. Jumla yote wanaume na wanawake 3,605,150. Asante.
Tujipongeze tena kwa hicho tulichokifanya. Na bila shaka baadaye tukiinamisha vichwa kupokea baraka, Mungu ataturudishia maradufu au atatupa neema na baraka zile tunazozihitaji. Sasa Baba Askofu amesema kuhusu ile tegemeza. Tegemeza, tuombe basi mpaka hiyo Pentekoste kutakuwa naamini hakuna jumuiya inayosoma sifuri. Manake zitaanzia 500,000 na kuendelea mpaka Pentekoste jumuiya hiyo imewasilisha hiyo, na yeye atakuwa anaona mkeka kwa sababu yupo kwenye grupu, atakuwa anaona mkeka. Niombe basi tukashirikiane tupate hiyo 500,000 ili kazi iweze kuendelea. Na leo hii tumehamia humu, hatutorudi tena kule tunaita Kigangoni.
Ukienda kule Kigangoni, maana kanisa la Kigango, sio Kigangoni Ukombozi. Ukombozi wana kanisa zuri. Wale ambao hawajafika, Ukombozi wana kanisa zuri. Hapo juu kanisa la Kigango limeshakuwa ukumbi, na leo tunaenda kuzindua huo ukumbi kwa wale ambao basi watakuwa na hizo kadi. Kwa leo, kwa sababu ni Pasaka, tutakapotabaruku wote tutakaoshiriki, Baba Askofu, wote tutakaoshiriki ibada tutabaki kwa ajili ya kupata mema ya nchi, kwa ajili ya chakula. Ila kwa leo tutakuwa tuna wawakilishi wachache, hawa viongozi ambao wameweka kiapo chao hapo cha uaminifu kwa kazi za kitume, kazi za kitumishi. Kwa hiyo nilitaka tu kudokeza kwamba kule sasa kutakuwa ni ukumbi. Unafananaje? Pita pale, kama una kadi basi chungulia tu alafu uende. Kwa leo tuseme hivyo, mtusamee. Lakini wale ambao walithibitisha uwepo wao basi tutakuwa nao. Lakini kama ulichelewa kuthibitisha na umeona nafasi unayo, uje uniambie mimi. Usiwaambie wale viongozi. Njoo niambie mimi kwamba nimechelewa kuthibitisha na nafasi ninayo, au la, nilikuwa leo niwe na udhuru, ule udhuru kwa furaha tulizokuwa nazo siku ya leo haupo, basi njoo nione, nitaona namna ya kufanya. Tumsifu Yesu Kristo. Na nihitimishe neno la shukrani. Asanteni, Mungu awabariki. Tuko na Father Chazi hapa tangu mwanzo hajasema lolote, basi naye hata atusalimu. Atusalimu.
Haleluya. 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 Heri ya Pasaka. Yesu mfufuka afufuke katika maisha yenu. Tumsifuni Yesu Kristo.
Basi tutabaki baada ya baraka, wale ambao wanapenda hapa tupige picha viongozi, picha za viongozi kuanzia kamati tendaji mpaka chini, kwa sababu pia tunataka tuwe na albamu yetu ya siku hii ya leo. Kwa hiyo tunayempiga picha pale atatutengenezea hiyo album. Tutakuwa tukijipanga kadiri ya uongozi, kama ni wa jumuiya, kama ni wa kanda, kama ni wa kigango, kama ni wa parokia, tusikae holela holela, tutakaa hivyo. Baadaye tutapiga wale ambao hatuko kwenye jumuiya, hatuko kwenye uongozi, lakini tunatamani kupata hiyo kumbukumbu. Na wageni wetu ambao wametoka parokia nyingine nao tutapiga picha pamoja na Baba Askofu. Nikualike Baba Askofu kwa ajili ya baraka ili zoezi hilo jingine liendelee.
Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Mungu Mwenyezi awabariki tunapoadhimisha siku hii takatifu ya Pasaka, na kwa rehema yake awakinge na kila shambulio la dhambi. Yeye ambaye kwa ufufuko wa mwanaye pekee anawafanya upya kwa ajili ya uzima wa milele, awajalie tuzo ya milele. Nanyi mnaoadhimisha furaha za sikukuu ya Pasaka, baada ya kumaliza siku ya mateso ya Bwana, Mjalie kufikishwa kwa moyo mchangamfu kwenye ile sherehe ya furaha isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani. Haleluya. Haleluya.